Shukuru na kuendelea kumwombea kwa kazi nzuri anazoendelea kuzifanya kwa kushirikiana na waneki. CCM oye!
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Leo tulikuwa tuna kikao cha halmashauri kuu ya wilaya kwa ajili ya kutoa ufafanuzi juu ya mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya miradi ya Uviko ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaisimamia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba miradi hiyo inakamilika kwa wakati ili wanafunzi wetu waweze kuingia madarasani kwa muda uliopangwa na serikali. Lakini katika miradi ya Uviko, wajumbe wa halmashauri kuu wamemshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameshusha hizi fedha kwenye mawilaya, kwenye kata kwa ajili ya kujenga madarasa haya ya Uviko kwa ajili ya wanafunzi wetu wanaoingia kidato cha kwanza mwakani. Hakika tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu miezi kama hii wananchi wetu wanakuwa katika utaratibu wa kuchangishwa fedha kwa ajili ya kujenga madarasa ili wanafunzi waweze kuingia darasani mwezi Januari. Lakini hakika Mheshimiwa Rais amejitoa kimasomaso kuhakikisha kwamba hizo fedha amezitoa kwa niaba ya wananchi, wananchi wasiendelee kuchangishwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na nina imani kwamba Januari wanafunzi wote wataingia madarasani, haitakuwa kama miaka ya nyuma, maana miaka ya nyuma wanafunzi walikuwa wanakaa nyumbani, wengine wakisubiria madarasa yakamilike, jambo ambalo lilikuwa linarudisha wanafunzi katika swala la masomo, walikuwa wanarudi nyuma sana. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa jinsi alivyoona kwamba madarasa haya ya Uviko 19 yatolewe ili wananchi wote waweze kupunguziwa mzigo mkubwa wa kuchangishwa fedha za madarasa ya sekondari. Lakini pia katika kikao chetu cha halmashauri kuu kulikuwa kuna hoja, baadhi ya wajumbe wanalalamikia swala la mbolea kupanda bei, swala la vitu kupanda bei, mfano mafuta ya magari na mambo mengine. Katika kikao chetu tumewasisitiza wanachama wetu waendelee kuwaelewesha wananchi kwamba swala la Uviko limesababisha kwa asilimia kubwa vitu kupanda bei, kwa sababu kuna maeneo ambayo mpaka sasa viwanda vimefungwa na watumishi wake kupewa kiinua mgongo na kuondoka kabisa kwenye kile kiwanda. Kwa hiyo tunaomba tu tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu tuondokane na huu ugonjwa, kwa sababu ugonjwa ukiisha kabisa, nina imani kwamba vitu vitapungua bei. Kwa hiyo ni swala la kila mwanachama kuhakikisha kwamba pale anapoona kwamba mwananchi haelewi swala hili, ajitahidi kuhakikisha kwamba anamuelimisha, kwa sababu hili ni janga la kidunia na wala sio Tanzania peke yetu. Mbolea imepanda nchi dunia nzima, lakini pia mafuta. Tanzania sisi hatuchimbi mafuta, na sisi tunanunua mafuta kutoka nchi za wenzetu ambao nao pia wamefunga baadhi ya maeneo yao kwa ajili ya ugonjwa huu wa Uviko 19. Lakini tuliendelea kuhamasisha wanachama wetu waendelee kwenda kujipanga kwa ajili ya uchaguzi mwaka kesho, uchaguzi ambao uko ndani ya Chama cha Mapinduzi, wakaanzisha mifuko ya uchaguzi ili uchaguzi uweze kuwa mrahisi. Lakini pia swala la kuendelea kupanga safu tumewaambia waache kabisa. Uchaguzi huu hautaruhusiwa kutumia rushwa, tuchague viongozi kulingana na uwezo wao. Kwa hiyo tumehamasisha wanachama wetu waende wakaanze kujipanga kwa ajili ya uchaguzi mwaka kesho. Waende wakahamasisha wanachama wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi, ili vikao vinavyokaa vya uchujaji tupate watu wa kuwachuja, kwa sababu ukigombea wachache tunakosa nafasi kazi ya kufanya, kwa sababu unakuta wale wale unawarudisha majina yao. Kwa hiyo tumewaomba wanachama wetu waende wakajipange kuhakikisha kwamba wanatangaza nafasi hizi ili wanachama wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi hizi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Maana tuna imani kwamba tuna wanachama wengi ambao wana uwezo wa kugombea nafasi na wakashinda ili kuweza kuendeleza chama chetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.